Moyo wako kama lango kuu la kupitisha aina ile ya maisha ambayo unayataka. Mithali 4:23 inasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukianza mstari wa 20 inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Hizi zinazofuata hapo chini ni kauli za Bwana. Ndio maana ukisoma hazitegemeani wala haziendani. Karibia kila mstari una kitu tofauti. Kila mstari una kitu tofauti. Ukisoma kama vile mbona sio habari inayotiririka kwa mtiririko ambao unafuatana. Ni kwa sababu hizi ni kauli. Sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Maana hizi zinazofuata hapa chini ni vitu ambavyo vinakusaidia huku mwilini, sio rohoni, sio mbinguni, sio vitakavyokusaidia ukiwa mbinguni, vinakusaidia kwenye maisha haya duniani. Anasema maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Hapo akasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tafsiri ya Amplified Bible inasema, keep and guard your heart with all vigilance and above all that you guard, for out of it flow the springs of life. Keep and guard. Kiswahili kimetuambia linda. Kiingereza kinatupa maneno mawili, keep and guard. Kwenye Message Bible Translation inasema hivi, keep vigilant, watch over your heart, that's where life starts. Kiswahili kinasema uzima, ila Kiingereza kinatuambia neno life. Unajua life ukitafsiri Kiswahili direct, life ni maisha. Kwa ule uzima unabeba maisha yako ya kila siku, maisha. Kwenye New Living Translation nasema hivi, above all else guard your heart, for it affects everything you do.
Katika mambo yako yote linda sana moyo wako, kwa sababu unaathiri jambo lolote unalolifanya.
Anapoziweka hizi tafsiri, sio kwamba wamekosea, kila tafsiri inakuchambulia upana na ukubwa wa ile andiko. Kwa hiyo kwa huku duniani maisha ya mtu kiujumla yanaanzia ndani ya moyo wake. Hayaanzii kwa baba yako, hayaanzii kwa mama yako, hayaanzii kwenye jamii unayoishi, hayaanzii kwenye taifa unaloishi, yanaanzia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo taifa haliwezi likaathiri maisha yako kama moyo wako haujaathiri maisha yako. Familia unayotoka haiwezi kaathiri maisha yako kama moyo wako haujaathiri maisha yako. Ndugu wanaokuzunguka hawana uwezo wa kuathiri maisha yako kama wewe haujaathiri maisha yako. Mtu uliye naye hawezi kaathiri maisha yako. Hali ya hewa haiwezi kaathiri maisha yako kama kwanza moyo wako haujaathiri maisha yako. Ndio maana inaweza ikawa wazazi wako wanaweza kuwa ni sababu ya wewe kuwa hivyo ulivyo, ila kubaki hivyo ulivyo ni wewe mwenyewe. Wazazi wako wanaweza kuwa ni sababu ya kuwa na aina ya maisha ulionayo, lakini wewe kubaki na aina hiyo hiyo ya maisha ulionayo ni wewe mwenyewe. Kuna watu wanaweza kuwa ni sababu ya mambo ambayo unayapitia. Unaweza ukawalaumu watu ambao wamesababisha kupitia unayopitia. Ndio tunaelewa, wanaweza kuwa ni sababu ya kupitia hayo mambo, lakini kuendelea kuyapitia ni wewe mwenyewe. Kitu fulani, mazingira yanaweza kuwa ni chanzo cha ugumu, yanaweza ni chanzo cha vikwazo na mambo mbalimbali, ila wewe kuendelea kubaki kwenye hayo mazingira ni wewe mwenyewe. Wakati unakuja duniani haukujua unakuja kwenye mazingira gani, ila unapopata ufahamu na unapompa Yesu maisha yako, kuendelea kubaki pale ni wewe mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu linatuambia tunaweza tukabadilisha mazingira ya aina yote yale. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 inasema, tazama nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, lakini nakushauri chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa mwanadamu amewekea mbele yake vitu viwili, yeye anachagua. Kwa hivyo ulivyo ni uchaguzi wa kwako. Moyo wa mtu unafanya kazi kama chemichemi, kama kisima, kama chanzo, chemchemi, kama ile chemchemi ya maji. Sikiliza, mtu wowote hauwezi ukaathiriwa na mazingira kama kwanza chanzo chake kule kwenye chemchemi hakijaathiriwa. Ndio maana watu wakiharibu chanzo cha maji, hata mto mzima unakauka. Ndio maana kiangazi, wakati wa masika, kila mifereji utakuta inapitisha maji. Ila sio kipindi cha kiangazi ambacho kila mfereji unapitisha maji. Kuna mito ambayo hata mvua isiponyesha Bado maji yanaendelea kutembea, hayategemeani na hali ya hewa, kwamba kuna kiangazi ni masika, hayaathiri. Lakini wanadamu shughuli zao zikienda zikaharibu chanzo cha maji kwenye chemichemi ile, maji yanakauka kwenye